Wiki hii barua kutoka kanda ya Ziwa inaandikwa kuelezea changamoto zinazowakabili wagonjwa wenye ugonjwa wa tezi katika mikoa ya kanda ya Ziwa na harakati za wadau katika mipango ya kuutibu kupitia njia za upasuaji zinazofanyika bila malipo katika mkoa wa Kagera. Kitaalam, tezi au goita ni hali ya kuvimba kwa tezi ya thyroid, ambapo uvimbe huu hautokani na saratani na kwamba goita si saratani bali tezi ya thyroid ipo sehemu ya mbele ya shingo. Kupitia tafiti mbalimbali, mwandishi wa barua hii amebaini kuwa tezi huwapata makundi ya watu wanaoishi maeneo yenye udongo wenye upungufu mkubwa wa madini iodine, na maeneo ya aina hii mara nyingi ni yale yaliyo mbali kutoka pwani ya bahari au yaliyo katika nyanda za juu kutoka usawa wa bahari, na kuwa iodine ni madini muhimu yanayohitajika katika utengenezaji wa homoni mbalimbali zinazozalishwa na tezi ya thyroid, ambapo watu wanaoishi kwenye maeneo kama haya wapo katika hatari ya kupata goita kwa vile hawapati madini ya kutosha ya iodine katika chakula chao. Aidha, matumizi ya chumvi zilizoongezwa madini ya iodine yamesaidia sana kupunguza matatizo ya upungufu wa iodine miongoni mwa watu wengi nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Hivyo upungufu wa madini iodine bado umeendelea kuzikumba sehemu nyingi za Afrika ikiwepo Tanzania. Inaeleza kuwa dalili kuu ya goita au tezi ni kuvimba au kuongezeka kwa ukubwa wa tezi ya thyroid hasa shingoni, ambapo ukubwa wa tezi unaweza kuwa kijiuvimbe kidogo katika tezi au uvimbe mkubwa kama nundu sehemu ya mbele ya shingo. Kuvimba kwa tezi ya thyroid kunaweza kusababisha mgandamizo katika njia ya hewa na mrija wa chakula, hali ambayo inaweza kusababisha shida katika kupumua, kikohozi, sauti kuwa ya mikwaruzo, shida wakati wa kumeza chakula. Wakati mwingine mishipa ya damu ya shingoni inaweza kuvimba pia na kusababisha mtu kujihisi kizunguzungu pindi anapoinua mikono yake juu. Katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ugonjwa huu umeshamiri sana katika wilaya ya Chato mkoani Geita na Biharamulo, Ngara na Karagwe katika mkoa wa Kagera, ambapo baada ya idadi kubwa ya wagonjwa kuongezeka, baadhi ya watu wamejitokeza kuwasaidia, hasa suala la upasuaji na utoaji elimu, ambapo kazi hii inafanywa hasa na shirika la IZAAS Medical Project la mjini Bukoba bila malipo yoyote. Mwandishi wa barua hii ameongea na mkurugenzi wa shirika la IZAAS Medical Project Bwana Iza Fazal, ambaye anaeleza lengo la shirika hilo katika kusaidia wagonjwa wa tezi bila malipo yoyote, kuanzia kwenye huduma za chakula, malazi, usafi na gharama za upasuaji katika hospitali ya Mgana iliyoko wilaya ya Misenyi.
Mazmuni ya kutoa hiyo msaada, mimi mwenyewe ni mlemavu. Saa ya kucheza mpira niliumiza migongo na nimekuwa paralyzed. Lakini mimi nilikuwa na bahati. Familia yangu walikuwa na uwezo. Nimeenda Mulago Hospital Kampala, nimeenda Nairobi, nimeenda Ulaya, nimeenda hata India. Leo ninaitembea. Sasa nimeona walemavu Tanzania wamesaulika. Karibu 98% walemavu hata hawapati muro moja, na wanategemea kuombaomba. Kama hata chakula wanaikosa, msaada ya miguu bandia operations nini watapataje? Ndio nimeamua kama mimi nisaidie kwenye shughuli hiyo, na ndio nimeanza kazi hiyo. Saa ile nilianza mwanzoni, mimi mwenyewe nilikuwa natoa hiyo huduma, gharama zote nilikuwa nalipia mimi. Baadaye nimeona kama this is a major project na mimi peke yangu siwezi. Hapo ndio tulishirika na Rotary Club, Tulishirika na Beta Charitable Trust in UK, Lady Fatima Trust in UK na Ken Aid Africa Canada. Na alafu hiyo kazi ya kusaidia walemavu niliona ni mpya kwangu, ndio nilileta volunteers sehemu mbalimbali. Tulikuwa na tengenezea watoto 10 mwenye club feet. Club feet zimezunguka hivi, na hao watu wawili pamoja walishughulikia walemavu 800, na alafu wamemfundisha kwetu, na sasa sisi tumeendelea. Tangu tumeanza kazi hiyo, kazi ilienda mwenyewe kwa nguvu za Mungu. Sio kama mimi nilitumia hodari au sio kama mimi nilitumia maarifa, hamna. Mungu mwenyewe ndio akapanga, na kwa nguvu yake mpaka leo tumesaidia walemavu zaidi ya 6,000. Operations za goiter mpaka sasa tumefanya karibu 600. Operations za cleft lip, Swahili wanaita mdomo sungura, tumefanya zaidi ya 200. Alafu tumerejista wagonjwa mwenye HIV 1,200. Anzoni nilikuwa natumia gharama zangu, lakini sasa tumepata msaada kutoka Rotary Club, kutoka Beta Charitable Trust, Lady Fatima Trust, Ken Aid Africa. Plus tunapata msaada kubwa kutoka Catholic Diocese. For example, tunatumia hospitali ya Mugana Hospital na operation zote za goiter tunaifanza kwenye Mugana Hospital. Walemavu wanafichwa. Wazazi kama naona mtoto amezalika mlemavu, wanaona kama huyu mtoto hatasaidia, wanamneglect. Ile neglect means hawa watoto wanakosa the basic human rights. Hata kama mtoto ni mlemavu, ana haki ya kukwenda shule, ana haki ya kupata chakula za kutosha. Kama kuna uwezekano kusaidia kwenye mahospitali, lazima walemavu wasaidiwe. Na hii kazi kubwa serikali inaiweza kufenza, sababu anazo hospitali za kutosha.
Barua kutoka kanda ya Ziwa imeshuhudia na kuongea na wagonjwa wenye tezi na baada ya kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya Mgana ambapo wanafanyiwa upasuaji kwa gharama kutoka IZAAS Medical Project.
Tatizo lilitokea mwaka 2000 mpaka sasa hivi. Baadaye siku nyingine kama makati ya mvua mvua kama hivi, nabanwa kwenye kifua, tafikiri kama unaona mtu amenitusha jiwe, baadaye naachia hivyo. Sasa hivi wakati huu nikikohoa natoka damu kidogo. Sasa nilivyokuwepo nilikuwa kliniki cha Ndurage, nikamwona msichana mmoja akaniita, akaniambia Akasema uje, alikuwa na hivyo hivyo anagoita kama hilo, lakini walimuelekeza, kuna mtu alimtafuta akampeleka kule sehemu za Bukoba akapata huduma. Akasema hasa wewe uje, wakalivyonielekeza kwamba uje Bushagara, akasema wewe uje, yeye atafanyaje, atakuelekeza. Michael tukamuona, wakatuangalia na mzee tukamuona huyu, akasema mje siku ya Jumapili, ndio leo. Huduma ni nzuri, chakula bure, kila kitu bure. Kama una msaidizi unahudumiwa, kama una msaidizi wa mtoto unaweza ukaja naye, lakini huyu kama ana msaidizi wala asumbuke, anafika pale kila huduma unahudumiwa mpaka siku ya kuondoka.
Ni watoto wanane. Mwezi wa 12 mwenye Krismasi ndipo nikajiona
Mwaka gani?
mwaka huu ulioisha huu.
Walioishi. Okay. Ili kilikuwa kuwaje labda?
Ami niliona tu pamevimba pakawa panaongezeka.
Baada ya hapo
Nilikwenda hospitali Chato nikaambiwa maelekezo, mwishowe ndio maana tumefika huku.
Tatizo langu lilianza mwaka 98.
ilikuwa kuwaje?
Niliona tu inatokea. Ambiwa na mama mmoja ambaye anakaa Buziku, katuambia hivi huku kuna ushirika wa watu ambao wana ugonjwa wanaotibiwa huku nani Bukoba.
Yaani tatizo hili tatizo linakusaidia linakusumbua namna gani? Unapata shida gani unapokuwa nayo?
Kubana kifuani.
Naam?
Kubana kifuani kwenye koo.
Mvula ikanye nataka kunyesha sipumue, nabanwa muno, nakuta kama hii misina minga kuti kama situisha nakuta kama bichomi sawa.
Na hapa ulipajuaje?
Hapa najua waliniambia watu waniandika hapo wanani wahusika.
Tatizo langu la uvimbe ilianza mwaka 2003. Ikaendelea kadri siku zilivyokuwa zikienda na lenyewe linazidi kuvimba. Kwa hiyo ndipo na mimi nilipoona wenzangu kwanza wale waliokuwa wametoka mawilayani, na mimi nikahamasika kuulizia ulizia, baadaye nikawa nimeletwa hapa na mimi nikawa nimeshiriki kuanzia mwaka jana Novemba, nikawa nimejiandikisha, nikawa mmojawapo kati ya wale watakwenda Mgana. Kwa hiyo kwa leo naona ndo nimefikia kwenye tamati ya kwenda huko.
Okay, unajisikiaje labda?
Najisikia furaha, japokuwa kuna ka pressure kidogo, sijawahi kupigwa ganzi, lakini basi Mungu atasaidia, alhamdulillah.
Paka. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha walemavu wa ngozi, yani albino, wa mkoa huu wa Kagera. Mimi na wenzangu wenye albinism na hawa watu ambao walemavu wenzangu na watu ambao hawana uwezo, waga tunakuja hapa kupata huduma kwa shirika hili la IZAAS kwa Mzee Raza. Huduma tunayoipata hapa kila Jumanne waga tunakuja kupata huduma ya chakula ambayo ni unga wa mahindi, maharage, na vile vile tukifika kwenye mfungo wa Ramadhani hapo tunachukua unga, maharage na sukari. Lakini si hilo tu, kwa sisi watu wenye ulemavu na watu wengine ambao wana uwezo, waga tunakuja hapa kupata msaada wa kupata matibabu. Kwa mfano mimi na wenzangu wenye albinism tulikamatwa ugonjwa wa kansa, lakini tumekuja hapa sisi tulipelekwa hospitali ya mkoa wa Kagera tukafanywa operation tukapona. Alafu kuna watu ambao wanakuwa wameshikwa goita. Hao sasa hivi hospitali yetu ni Mgana. Wanakuja hapa wanawaregister, wanawapeleka kule Mgana. Gharama zote ni za hapa. Hiyo ndio huduma tunayoipata hapa. Kwa kweli bahati nzuri leo hii ninyi mnatukamata na unaona watu jinsi alivyo. Huu ni ushahidi tosha. Sasa tunatoa wito kwa watu wengine na mashirika mengine ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, madhehebu ya dini na watu wengi wote wenye uwezo wajaribu kumuunga mkono Huyu mzee wetu, yani wajue kwamba huku kuna watu wasiokuwa na uwezo ambao watu wanahitaji huduma aidha ya chakula, kuna elimu. Nilikuwa nimesahau, watoto wetu wanaposhinda kwenda sekondari tunakuja hapa tunalipa, anatulipia karo. Si hilo tu, hata hawa watoto wanaopelekwa kuanzia chekechea na nini, inalingana kama hauna uwezo, unakuja hapa unapata msaada ili upeleke watoto wako shuleni. Kwa hivyo tunaomba watu wa kumuunga mkono.
Anza Bwana Raza Fazl, na yeye anapenda sana kusaidia wale watu wana bahati ndogo, kusaidia wao kupata vile vitu ya muhimu, chakula na kila kitu.
Bwana Mubaraka Abdullah ni meneja mradi wa shirika la IZAAS ambaye anaomba Tanzania kuchangamkia huduma hiyo ya bure inayotolewa na shirika hilo kwa ugonjwa wa tezi kutoka mikoa yote nchini, huku afisa ustawi wa jamii wilaya ya Chato akitoa wito kwa serikali na wananchi kuwahi kutibu ugonjwa huo na kuwa elimu ya kutosha inahitajika katika wilaya ya Chato mkoani Geita.
Lisokuwa la kiserikali ambapo tunafanya kazi na different organization katika kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali ya ulemavu, na sasa hivi tuko kwenye programu ya kusaidia watu wenye tezi, yani watu wa goita. Kwa hiyo katika mkoa wa Kagera goita ni tatizo kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshasaidia watu zaidi ya 600 wenye tatizo la goita, na wengi wanatoka katika mkoa wa Kagera vijijini, labda Chato, Biharamulo, Ngara pamoja na Bukoba vijijini. Katika sehemu zenye tatizo sana ni wilaya ya Chato. Katika wilaya ya Chato ambapo katika wilaya hii mbunge wao ni Mheshimiwa John Magufuli ambaye ni mbunge wa Chato. Sisi tumeshafanya research tayari na tumegundua kwamba Chato watu wengi sana wana tatizo la goita, na sisi tumeshasaidia watu zaidi ya 200 ambao tumewafanyia operation na kwa sasa wanaendelea vizuri. Sasa ningetoa mwito kwanza kwa Mheshimiwa Magufuli aweze kuungana na sisi ama atusaidie katika kuweza kuwasaidia hawa watu, kwa sababu kwa kweli wananchi wake wanapata shida sana. Umeona, watoto wadogo, watu wazima wanagoita ni shida kubwa sana. Sisi tunataka, kwa sababu sisi tuna sponsors ambao wao wanatusponsor katika kulipia hizi operation na kuwasaidia wagonjwa. Lakini Mheshimiwa Magufuli tunataka tuweze kuzuia tatizo la goita katika wilaya ya Chato, kwa sababu kila siku tukifanya operation haisaidii. Kwa hiyo kikubwa wao serikali waungane na sisi tujue tutafanyaje mpaka ili tatizo liishe. Sababu sasa hivi tumeshahamia mpaka watoto wadogo wa miaka 6 wana tatizo la goita.
Wagonjwa wa goita katika wilaya ya Chato kwa kweli inaonyesha kwamba kuna idadi kubwa ya wagonjwa hao, kwa sababu ni kutokana labda na kipato chao kwamba ni cha hali ya chini, ni wakulima. Unakuta ile chumvi ambao wanatumia haina madini joto, na sana sana wanatumia chumvi ya mawe kutokana na kipato chao. Nafikiri ni sababu mojawapo ambayo inawapelekea katika wilaya ya Chato tuwe na wagonjwa wengi wa goita.
Sasa kama serikali mnafanya nini kupata tatizo?
Sisi kama serikali tunajitahidi kutoa elimu ya afya, pamoja na kwamba wananchi wenyewe elimu ya afya hususan katika upande wa utumiaji wa chumvi, pia upande wa kupata matibabu mapema unavyoona dalili hiyo, sio kwamba mnakuta mtu amekaa miaka 10 na hilo tatizo inaendelea kukua kukua na kukua. Ni kutoa elimu ya afya. Kwa serikali natoa wito tu ya kuendelea kuelimisha wananchi wao kuhusu umuhimu wa kutumia chumvi ambayo ina madini joto, kwa sababu inavyoonekana ndio sababu kubwa inayochangia hao wagonjwa wa goita wawe wengi, kwa sababu asilimia kubwa unakuta mtu anatumia hii chumvi ambayo haina madini joto. Na kwa upande wa serikali, labda ningeshauri hawa watu ambao wanauza hiyo chumvi, ingewekwa mkakati ambao kwa kufanya yani ipigwe marufuku upatikanaji wa hiyo chumvi, kwa sababu inaleta madhara kwa jamii.
Lakini pia niseme kwamba inatibika na
Mtazamaji, kutokana na muda kututupa mkono, wiki ijayo tutaendelea na kipindi hiki tukitazama visababishi, upasuaji unavyofanyika. Tutaongea na waliofanyiwa upasuaji na wadau na namna ya kujikinga na ugonjwa huo. Tukutane wiki ijayo. Wasalaha, mimi ni Mathias Byabato wa barua kutoka kanda ya Ziwa.